Uzazi, uzazi, uzazi. Mtazamaji, na kukaribisha tena katika kipindi chetu siku hii ya leo. Ni furaha iliyoje kwamba umetenga muda wako na unatuazima kwamba tuweze kuandamana nawe dakika kama 30 hivi tuweze kuelimishana. Katika msimu huu, katika kipindi chetu Ujima, tunajifunza, tunazamia swala tofauti kidogo. Tutakuwa tunaangazia masala ya watoto na malezi. Msimu uliopita tulikuwa tunaangazia masala ya sheria. Msimu huu tumesema kwamba jamii imeathirika kwa njia ya kipekee, na unapopata utovu wa nidhamu lazima kuna chimbuko lake, imeanzia sehemu fulani. Hasa sisi tunarudi katika kina, tunataka tuangalie katika jamii malezi ya watoto wetu, vijana wetu wanapokuwa, wanakuwa kwa njia gani, kiasi ya kwamba wasije wakakinzana ama wasije wakagongana na sheria, wasije wakajipata pabaya. Wewe kama mzazi, majukumu yako ni yapi katika malezi? Na yule kama mtoto, kama kijana wake, yeye pia atajukumika kivipi katika jamii, katika utiifu? Ndio swala ambalo tutakuwa tunaangazia katika msimu huu wote. Hivyo basi na kuomba kwamba uweze kuungana nasi tangia sasa hadi tutakapofika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Na mtaalamu wetu siku hii ya leo si mwingine bali ni mshauri wetu Mzee Richard Bosire. Karibu mzee.
Asante.
Ni furaha kuungana nawe, najua imekuwa muda mrefu, lakini ni kwa nini tunasisitiza maswala ya malezi? Ni kwa nini tunaangazia watoto wetu na malezi kabla tuangazie swala letu siku hii ya leo?
Katika familia watoto wamo wamepatikana, na watoto wanapopatikana wataishi mpaka siku zinazokuja. Na siku zinazokuja ni vizuri tuweze kuwa na watu ambao wanaweza kuweka maisha ya wakaweza kuwa mazuri, sio wale watu ambao maisha yao yatakuwa yamefarakana pamoja na jamii la wanaoishi nayo. Kwa hivyo ni vizuri iwe kwamba kuna maisha yanayoendelea mazuri yanayotamanika siku za sasa na siku zinazokuja. Na hayo yote yanayofanyika kwa siku zinazokuja ni kwa faida ya mzazi na ni kwa faida ya jamii. Maana kama hutalea watoto wako vizuri katika wakati huu, siku zinazokuja tuna watoto ambao hatutawatamani kuwa katika jamii, na mzazi atakuwa anaumia moyoni mwake na jamii pia itakuwa inaumia kwa sababu huyu mtoto hajakuzwa kwa njia inayostahili.
Unapozungumzia mtoto, unapozungumzia malezi, wazazi, ni mambo ni mengi sana ya kuzungumziwa, lakini leo hii ni vyema kwamba tuangazie kipengee kimoja. Wewe kama mshauri, ni yapi yatakuwa yenye manufaa kwetu siku hii ya leo?
Mambo ni mengi vile ambavyo umesema, lakini siku ya leo tungeweza kuangazia ni jinsi gani tunaweza kumkuza mtoto akaweza kuwa katika hisia zile ambazo ni za kiasili, ambazo zinampa msukumo wa kuweza kufanya mambo fulani katika maisha yake. Ni jinsi gani kama mzazi unaweza kumlea mtoto wako vyema ili aweze kuendelea kustahimili na katika ile maisha anayoyapitia kila wakati, ili kwamba kila hatua anayoichukua katika maisha yake ana huo msukumo unaomfanya aweze kutenda hilo jambo ambalo ni nzuri katika jamii.
Kwa hivyo zile hisia, ule msukumo wa kindani unapozungumzia, najua wazungu wanaita, unajua kuna mambo mengine ambayo ukiyatamka pengine kimombo inaeleweka zaidi kuliko Kiswahili.
Ni kweli, ni kweli.
Self esteem.
Self esteem.
Sasa hebu tunataka kuielewa. Hebu ichanganue kwa sababu yangu, kwa sababu ya huyu mtazamaji. Hebu ielezee sasa kwa undani. Tutaielewa kivipi?
Hebu nitumie hilo jina la Kiingereza self esteem, na vile ambavyo nimejaribu kuelezea kwamba ni msukumo ule ambao ni wa kindani katika mwanadamu yeyote yule, ambayo humweza kumpa hatua ya kufanya jambo, kila jambo ambalo analokumbana nalo katika maisha yake. Kwa hivyo kila hatua ambayo unayoichukua kila siku ni kwa sababu ya self esteem. Unapopatana na watu wengine ukawasalimia ni kwa sababu ya self esteem.
Kwa sababu wale ambao huwa wasalimii watu wengine wanapowapata, kuna jambo linalomsumbua katika maisha yake, na kwa hivyo msukumo wa ndani unamwambia hapana, wachana na hilo jambo. Kwa hivyo self esteem inafanya kila jambo tunalolifanya kila siku linakuwa la muhimu sana. Na hata wengi vijana wengi sasa hivi wanapo kwa mahojiano ya kupewa kazi, hilo ndilo jambo angaliwa. Je, huyu anavyotuzungumzia, msukumo wake wa kindani unaweza kumfanya aweze kufanya hii kazi? Kuna wengine hunyimwa kazi kwa sababu ya hiyo self esteem. Kuna wengine hata wakiingia hawezi hata kusalimiana, hamjambo, anakupita.
Anakuona tu anakupita.
Hata katika si kwamba anakuchukia, lakini anaogopa kwa sababu msukumo ule wa ndani umekaa katika hali ya kumlemaza.
Na sio kwamba anakuchukia. Kwa hivyo kwa watoto, manake unajua lazima tuanzie mahali fulani. Inatoka wapi kwa hawa watoto? Kama mzazi kuna sehemu nitaenda nikaipata nikailimbikiza kwa mtoto wangu, ama nitaikuza kwa njia gani?
Mtoto anavyoanza kukua, kuna mambo mengi huyafanya. Na watoto hufanya zile vitu ambazo kwa Kiingereza tunasema dangerous actions. Wanachukua hatua zingine, mzazi anapoangalia anaona mtoto wake ataumia. Lakini wazazi wengi tuna tabia ya kumwambia usiguze, usiende hapo, usifanye nini. Badala ungeweza kumwekea mazingira ambayo yanaweza kumruhusu akaweza kufanya hatua ambayo anataka kufanya. Kwa mfano, mtoto anapoanza kutambaa, wewe hutaki mtoto atambae, mtoto atachafuka. Badala umvishe nguo ambazo zinaweza kumruhusu akaweza kutambaa, ama ukamtafutia sehemu ambayo anaweza kutambaa bila shida yoyote. Maana ukiwa kila wakati utakuwa ukimzuia mtoto asitoke, asiweze kucheza, asiweze kufanya chochote, mtoto ataishi katika hali ya kujifinyilia ya kwamba inaonekana mtu hastahili kucheza. Kwa hivyo katika mawazo yake anaishi katika hiyo hali. Mtoto umemnunulia hizi vitu toys za kucheza nazo, na mtoto wakati mwingi, kama mfano toys za kisasa zimeendelea katika hali ya utaalamu, kuna sauti anayosikia kutoka ndani, mtoto anataka kuiona hiyo sauti ambayo inatoka wapi. Wewe hutaki aweze kuguza, unataka
Ataiona kivipi? Unajua wengi watasema mimi ni mzazi nimeinunua kwa bei ghali. Kwa hivyo wengine anataka kuona atavunja, atapasua, inakubalika?
Yule mzazi ambaye hajaelewa kwa nini alinunua hicho kitu cha kuchezea mtoto, ataweza kukitunza. Na wakati ambapo mtoto atakuwa anajaribu kufanya utafiti wake, atajaribu kumzuia. Na mzazi yeyote ambaye amenunulia mtoto kile kitu cha kuchezea na asiweze kukiharibu, basi mtoto ana shida, hakui katika mawazo yake. Mtoto anavyokuwa lazima aweze kukiharibu na ajaribu kurudisha, lakini haitaweza kwa sababu angali mtoto. Kwa hivyo yule mzazi ukiona katika hiyo hali, jaribu kumsaidia, mwambie hivyo umeona nini ndani, mtoto atajaribu kukueleza nimeona hivi.
Sio makofi na viboko.
Basi ukifanya hivyo unajaribu kumdhalilisha na kumzuia mtoto wako ile self esteem isiweze kukua. Lakini ikiwa utaweza kumhimiza, utaona mtoto ana siku nyingine utakuta katika kile chombo ametengeneza chombo kingine ambaye hata yule mtaalamu angeweza kutengeneza, kwa sababu mtoto amejaribu kufanya utafiti wake, amepata utafiti wake, naye atakapokuja atakwambia, dadi, nimetengeneza hii. Dadi, nilijua ule mtu alikuwa hapa ndani, nilikuwa namtafuta sikumuona, amepotea. Mzazi pia umepata nafasi nzuri ya kumwambia hapana, ile ni utaalamu ambao umefanywa. Hizi nyaya unaona hapa ziliunganishwa zikaweza kutoa ile sauti, ama ni sauti ambayo iliyowekwa, na wewe siku utakapokuwa mkubwa utaweza. Mtoto atakuwa na mawazo, nami nataka kuja kuwa mtafiti wa aina hii. Lakini ukiwa utamzaba makofi unammaliza
Sasa changamoto ni kwamba licha ya kwamba wewe unasema kwamba wazi muda tu mzazi anapaswa kumsaidia mtoto hatua kwa hatua wanapoendelea katika kukua kwake, mara mingi utapata hatuna muda. Manake wazazi wana shughuli nyingi, mzazi ana shughuli za kikazi, unaondoka asubuhi, unarudi jioni, mtoto amechoka, amelala. Kwa hivyo hatuna muda. Je, kuna hatari kwamba kukosekana kwa mzazi huenda kuka hatarisha ile msukumo wa kindani wa huyu mtoto hata kuwa kwa njia inayostahili?
sana. Na chanzo kubwa ambacho nimejaribu kuzungumza na wazazi wengi, wanasema ya kwamba hataki kusumbuliwa anapokwenda nyumbani, ama wengine wanasema nataka nikaekae jamu iwe imeisha, na anapofika nyumbani anapata mtoto amelala. Basi Unapopata kwamba mtoto wako ameondoka, kuna ile uhusiano wako na mtoto haimo, ile tunasema kwa Kiingereza attachment, hakuna.
Mhm.
So mtoto hawezi jua ni wakati gani amekosa, ni wakati gani hajawahi pata hata kuambiwa umefanya vizuri, hajawahi sikia hiyo sauti.
Mhm.
Maana wale wafanyakazi wa nyumbani kazi yao ni kuhakikisha kwamba mtoto ameoga, mtoto amekula, mtoto amelala. Kama uliacha dawa, mtoto amekunywa dawa. Mambo ya kitabia na kujiendeleza hataki mtoto achafue chafue. Hata wakati ambapo unapolisha mtoto, wewe kama mzazi, self esteem ya mtoto inaimarika.
Mhm. Wakati unafanya wewe kama mzazi.
Wewe unafanya kama mzazi.
Mhm.
Wakati ambapo unamlisha mtoto, unamvisha nguo, wewe mwenyewe unamuosha, self esteem yake inaendelea.
Mhm.
Wazazi wengi tutauliza ni mara ngapi ameosha mtoto, hata akifika nyumbani, chukua mtoto muoshe.
Ana
Wazazi wengine hawajaibadilisha hata mtoto hizi napi hawajaibadilisha. Hata watoto wengine wanaumia, labda msichana ule wa kazi ama mfanyakazi wa nyumbani amemwachilia kwa muda mrefu zikamwadhiri.
Mhm.
Lakini mzazi ikiwa una nafasi, mtoto ataweza kutambua, hata atakwambia mambo mengi usiyoyafahamu, kwa sababu umepata muda, umetenga muda pamoja naye, na muda haupatikani, unatafutwa, unatengwa uweze kupatikana.
Mhm. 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 Hauwezi ukaketi ukasema muda.
Njoo, haiwezekani, lazima utafute huo.
Hebu niambie, manake unagusia mahusiano, ni kwa njia gani mzazi anaweza akaikuza ile msukumo wa kindani wa huyu mtoto wake kupitia mahusiano?
Tunapokuwa kule nyumbani kuna zile vitu ambazo tulizo nazo, tuna TV, tuna redio na kuna vitu vingi ambavyo tulivyo na hata vile ambavyo vya kucheza navyo vinaweza kuwa ni vya maana sana na kweli vinahitajika kwa sababu ya Kiingereza tunasema entertainment, lakini kuna wakati unahitaji hivyo vitu vyote viweze viziwepo sasa, kuzimwa.
Mhm.
Kuna wakati unahitaji uweze kuondoka nyumbani na watoto ili uhusiano wako, ondoka tu. Tusifikirie kuwapeleka katika mahali ambapo ni pakubwa pakubwa pakubwa, mbali ambapo watu eti wanakuja kwa sababu ya fedha.
Mhm.
Ondoka tu, tembea na watoto hapo nje. Hapo nje mahali ambapo mnaishi, watoto pita pita. Hiyo peke yake inafanya uhusiano wa mtoto na wewe ukaweza kuimarika.
Mhm.
Na tena mtoto anaweza kujua ya kwamba usalama wangu umo dhabiti.
Mhm.
Hata anapoathirika wakati wanacheza na watoto wengine, atakuwa anakuletea ripoti ya kwamba fulani amenigonga. Na ripoti hiyo ikija, ujue ya kwamba uhusiano wako na mtoto uko sawa. Usipopata hiyo ripoti, jua kuna shida.
Mhm.
Kwani huyu mtoto wako acheze na wengine?
Mhm.
Anacheza na wengine.
Na kikosewa anapeleka wapi ripoti?
Kwa sababu anasuluhisha mwenyewe pale, akuamini.
Kwa sababu hakuamini. Mm.
Na pia watoto, wape nafasi watoto waende wacheze.
Mhm.
Wape nafasi watoto walete marafiki zao nyumbani. Hiyo pia inafanya self esteem yao inapanda. Anakuja nyumbani, anaweza kuwaonesha kwetu tuko na hii, kwetu tuko na hii, kwetu tuko na hii. Hiyo inamfanya mtoto anajisikia katika moyo wake.
Wengine
Lakini wazazi wengi hao ni akina nani? Ebu sitaki mchafue nyumba, rudini huko, endeni mtafute kiwanja mcheze.
ehe, nimetandika viti, ondoka.
Ndio.
Mhm.
Lakini kama mzazi waruhusu waweze kuleta marafiki zao nyumbani, na ili kwamba waweze wanapozidi kuendelea kujuana kama watoto, pia wanakuwa na ule uhusiano mwema.
Mhm.
Na vizuri mzazi, watoto wanapokuja nyumbani wanacheza, ondoka. Keti mahali fulani, unaweza kuangalia vile wanacheza.
Mhm.
Mahali ambapo wakikosana utaona vile wanapatana wenyewe.
Mhm.
Usije unakaa hapo tena wewe unataka kucheza mchezo wao. Watoto muda si mrefu watafanya vile ambavyo hukupenda na utakasirika na utasikia ondokeni hapa, umefanya vibaya.
Mhm.
Na watoto pia wanapocheza kuna vitu hufanya watoto wengine wanajikojolea wanapocheza. Mwingine hajafunzwa kwao nyumbani vile anavyojisikia anavyostahili kufanya. So ni kama mzazi, huo ndio wakati mzuri wa kuweza hata kusoma mtoto vile watoto wanavyozidi kuendelea. Na hata unaweza kupata kurekebisha mambo mengine umeyaona si mazuri watoto wanavyocheza pamoja.
Mhm. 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 Unajua, umesema kwamba keti kando, msaidie mtoto ukiona kumekosea. Wengine kama mzazi ataona kwamba mtoto wake amekosewa, alafu anamwambia mwenzake nenda umpige. Yaani anataka anampea mtoto wake suluhisho kwamba aende pia ajitetee.
Huyo mzazi ako na shida. Ako na shida. Na kwa nini aliruhusu basi hawa watoto mwanzo akawaruhusu wakacheza pamoja, kama alikuwa na mpango ya kwamba hawa watoto hawawezi kosa kukosana? Hiyo ndio kitu lazima ujue. Hawawezi kosa kukosana kwa sababu vile vitu wanavyocheza na wao ni vichache. Kwa hivyo kuna mmoja anataka kukaa nacho kwa muda mrefu. Haya, kuna wengine amekuja na vile vitu havikustahili kuwepo kucheza na wao, ama ni vitu ambavyo vinaweza kuathiri. Kwa hivyo kama mzazi unafaa kuwapa mwelekeo, lakini si kuwakosanisha. Kuwapa mwelekeo na kuwarekebisha. Pana hapo hufai kufanyia mwenzako namna hiyo. Umeletewa ujumbe ya kwamba fulani amenigonga, kwa nini wamegongana? Hata si ajabu, mtoto ni wa ajabu, atakwambia mimi ndio nilimgonga kwanza. Watoto wako na hisia zao na mafikara yao yako safi kabisa. Kwa hivyo watakuwa wanakueleza. Kwa hivyo wewe kama mzazi utawaambia basi rudi huko, rudi mpatane. Na watoto watapatana. Wakati mwingine hata wazazi wamepigana, wamegombana, wamepigana kabisa katika mahali ambapo wanaishi. Baada ya kumaliza, watoto utaona tena wamekumbatiana. Wao huko tena wanacheza.
Na ninyi kama wazazi hamko katika
Nyinyi mmepigana. Unaona? Kwa hivyo watoto wakikosana, ili waweze kuimarika katika self esteem yao, wacha wenyewe wapatane.
wapatane wenyewe. Wacha nikukatize pale tuende katika pumziko fupi, lakini tukirudi, naamini kabla kipindi kianze, tukiwa na mazungumzo na mtayarishi mwenzangu, akasema kwamba yeye huchukua muda, anatenga muda wa kutosha na watoto wake, kwamba anataka kuwafahamu na pia inawasaidia pia kukuza ule msukumo wa ndani. Je, una umuhimu gani kutenga muda wa kutosha na watoto? Je, una umuhimu katika maisha yao? Utawasaidia ili waweze kukuza ile msukumo wa ndani? Ndio swala ambalo nataka tuweze kulizungumzia katika sehemu ya pili. Usiende mbali, tunapumzika kidogo, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Karibu katika sehemu ya pili tuweze kukamilisha kipindi chetu. Tunazungumzia masuala ya watoto na tumesema kwamba wakikuzwa kwa njia inayofaa, basi jamii kwa ujumla inafaidika, inakuwa muhimu hata kwa serikali kufunga zile taasisi zetu ambazo zina waweka ama kuwalinda wale watu, wale ambao wamekiuka sheria, kwa sababu hakutakuwa na hitaji. Ukienda gerezani, kwa nini tuwe na magereza na kila mtu anatenda sehemu yake, tunafanya yanayokubalika katika jamii? Na tunaweza tukafikia haya tu ikiwa tutaanza mapema kwa kuwalea na kuwakuza watoto wetu kwa njia inayostahili, kiasi ya kwamba wanakuwa wakifahamu kwamba hili ni nzuri na lile lingine halikubaliki katika jamii. Nilikuwa nimesema kabla tuende katika pumziko fupi kwamba katika mazungumzo yetu na mshauri wetu hapa Mzee Richard Bosire, tulikuwa tunazungumza na mwenzangu kando kidogo, akatueleza kwamba anatenga muda wa kutosha na watoto wake. Akifika nyumbani anachukua mtoto mmoja, wanaenda nje, wanasemezana, anajaribu kumwelewa. Sijui ina umuhimu gani katika kukuza ule msukumo wa ndani, msukumo ambao unamjenga huyu mtoto.
Kitu cha kwanza mzazi anastahili kuelewa ni kwamba wale watoto ambao alio nao, hawa watoto tabia zao ni tofauti. Na tabia ikiwa ni tofauti inamaanisha ya kwamba kila mtoto atakuwa katika hali yake na mwelekeo wake. Kwa hivyo kama mzazi ambao tumesema kwamba muda wa kutengwa unaweza kukufanya ukaweza kumwelewa mtoto. Na ikiwa mtoto huyu kama Mungu amekubariki na watoto wawili watatu, ikiwa utapata makosa amefanyika na huyu mtoto amefanya makosa, watoto huwa hawakosi kupeana ripoti ya kwamba fulani amefanya, wewe unaweza kurekebisha katika njia nzuri kwa sababu tayari umemwelewa mtoto wako. Kuna wale watoto ambao wamenyamaza, kuna wale ambao tunasema wako hyperactive, wanapenda kuleta ripoti, hata atakungoja mlangoni kuleta ripoti. Na kuna wale wengine katika nyumbani maisha yao ni matulivu. Kwa hivyo ikiwa umeelewa watoto wako katika hiyo hali na hauwezi kuwaelewa bila kutenga muda. Na tunasema kwa Kiingereza quality time.
Si muda tu.
Muda, ehe.
Si muda tu. Hata kuna wengine wanachukua gari, anaingia na mtoto kwa gari, anaendesha gari kwa hata kilomita 100, lakini haongei na mtoto. Hafanyi chochote na mtoto.
Mtoto anataka muda wako wewe na yeye wa kutoa.
Anataka muda wake. Mtoto anakurukia, mtoto anafanya nini, mtoto anakukojolea, unambadilisha. Hiyo kwanza mtoto akikojolea anaweka uhusiano katika saikolojia, uhusiano wako na mtoto unaimarika. Unaimarika.
Sio kukuchafua.
Lakini kama wakati ambapo anakojoa ukamuinua ukampeana, kwanza atakata. Atakata na itamwadhiri. Hayo ni mambo mengine hayawezi kujulikana yakiangaliwa zaidi.
Unajua tunaogopa sana, anapoanza tu unachukua mara moja, kama ni mzee unamrudisha kwa mama. Anambia juu.
Basi mtoto ikiwa basi amefanya hivyo hicho kitendo, akamilishe, alafu mtoto mbadilishe, abadilishwe ikiwa utaweza, abadilishwe. Na huo muda ambao utakuwa umetenga muda na mtoto wako, chukua muda, lisha yeye. Ndio utajua mtoto hali, chakula fulani hataki. Wengine hata hawajui watoto wanakula chakula gani. Watoto chakula imewekwa chumvi nyingi, mafuta nyingi, watoto wanakataa. Leo hakula. Wewe mzazi, hakula, shauri yake atakula kesho.
Atajipanga.
Atajipanga. Mzazi, chukua muda, kaa na mtoto wako, ondoka naye nje hapo mahali ambapo mnaishi, tembea naye, imba naye, soma naye, homework fanya pamoja naye kama ni watoto wale wamefika homework. Lakini kwa wale ambao ni wadogo na hawa watoto ambao pia wamekuwa wakubwa, ambao tunawaita teenagers, ambao ni watoto ambao huwa wazazi wengi wako confused na wakati mwingi wanang'ang'ana na wao. Wale watoto pia wanataka mtu wa kuwasikiza. Na nani huyu mnataka wasikize kama si wewe mzazi? Tafuta huo muda, utafute. Wakati mwingine kama wafanyakazi wale ambao wameajiriwa na kanisa sana, ndio naona wana shida sana. Asubuhi mapema atakuja church board. Baada ya church board ataingia kwaya. Akitoka kwaya anarudi nyumbani kufua nguo na kupika na kulala. Kesho asubuhi juma nzima ameingia katika kazi. Tenga muda. Kanisa lipo, lakini familia yako ukiwa utaweza kuimudu vizuri, itasambaratika.
Ni muhimu.
Na kanisa lile lile ulikuwa unajitolea litakuona kama mzazi ambaye amefeli.
Umefeli. Umefeli kweli kabisa.
Kwa hivyo tenga muda.
Ni mambo yapi ambayo tunayatenda kama wazazi ambayo huenda ikamdunisha huyu mtoto, ikaua ile msukumo wake wa kindani, ikaua ile self esteem isijitokeze wazi? Manake huenda tunakosa na hatujui. Kuna mengine tunayafanya tu kwa kujua, mengine tunafanya kwa kutojua. Pengine ukitaja machache kabla tuweze kukamilisha.
Kuna mambo mengi sana. Mambo ni mengi, lakini tunaweza taja yale ambayo ni ya muhimu sana. Jambo la kwanza ambalo wazazi wengi, na nimegundua wazazi wengi, mtoto anapokuja na homework, "Daddy, mami, nionyeshe," naambia hebu toka, nalipa mwalimu huko. Kwa hivyo mtoto anaumia moyo wake, hiyo inamshusha self esteem yake, inaanza
Anakuamini lakini wewe unamtoa,
huwa unamtoa. Jambo lingine ambalo pia limekuja sana, mtoto anakuletea ripoti, anataka kukueleza kitu ambacho ni cha siri. Unamwambia hebu toka hapa, nitolee utoto wako hapa. Self esteem yake inarudi chini. Basi kuna vitu zingine mtoto ameona pale shuleni. Juzi juzi kuna mzazi mwingine amegundua kwamba anapobadilisha mtoto wake wa kike wa miaka 8 ana majeraha humu ndani katika mapaja yake. Kumbe ni mwalimu anamchuna pale, na ni mwalimu wa kiume
Na ni mtoto yule wa kike.
na ni mtoto wa kike. Na mtoto kumbe hajasema, maana yule mwalimu alimwambia nisikie mtu akisema. Mtoto haelewi, lakini mtoto ambaye uhusiano wako naye uko mzuri atakuja kwambia, mami, dadi, mwalimu alinichuna hapa. Na kweli utakapoangalia kuna sehemu ambazo mwalimu hafai kufika. Kwa hivyo uhusiano wako na mtoto, ukiwa karibu naye utamkuza self esteem yake. Wakati mwingine kuna mtoto amekuja nyumbani anajaribu kukumbatia, mwambie hebu toka, mimi nimechoka.
Nimechoka kazini, sitaki kusumbuliwa.
Hiyo inavunja self esteem yake. Jambo lingine,
So akikuja nimkumbatia.
kumbatia mtoto wako. Rudi chini pale chini, piga magoti, mkumbatie.
Baba, wewe ni baba nyumbani unapiga magoti.
Wazazi,
Unajua jamaa wanaona mimi ni mwanaume bwana, sifai kufanya mambo mengine, ni ya kitoto.
huyu itakubidi. Na tena sana watoto wanataka mahali wanaonekana na watoto wengine, kuonesha kwamba anapendwa.
Anataka ufanye waziwazi.
Hiyo self esteem yake inamfurahisha, anajua kwamba hakuna mwingine kama baba yangu.
Jambo lingine pia inafanya self esteem ya watoto kuharibika wakati ambapo wewe baba na mama mnajibishana.
Mhm.
Haswa, unajua hii kitu sijanunua kwa sababu ya hawa watoto.
Mhm.
Ni kwamba unaonesha wao ni mzigo.
Mhm.
Wao ni mzigo nyumbani. Unajua hatuwezi ile shamba nitaka kununua kama ungezaa huyu mtoto. Self esteem, mtoto anajiona, kumbe sistahili kuwa hapa.
Mimi ndio nimefanya mambo fulani hivi.
Mambo fulani yaendelee nyumbani. Kwa hivyo hizo sauti ambazo tunazozitoa ambazo ni za kukashifu zinafanya watoto self esteem yao inashuka, na inaposhuka kila kitu chao inaharibika.
Mtoto fulani aliniambia kwamba hapendi jinsi mzazi wake anamlinganisha na mtoto mwingine. Sijui kama ina athari.
Kwanza hiyo ni kubwa zaidi kwamba wewe mbona ukae kama mtoto?
Mhm.
Hakuna siku watoto watafanana. Je, unajua wale watoto wako wanaweza kosa kufanana kule nyumbani, wafanane grandfathers ama grandmothers nyumbani kule. Na huo wakati mwingine huwezi hata kuwakumbuka walikuwa katika hali gani.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo watoto wako usiwafananishe na watoto wengine.
Mhm.
Huyo mtoto vile ambavyo alivyo, hivyo ndivyo alivyo, na Mungu alimuumba hivyo vile ambavyo alivyo.
Mhm.
Usimfananishe.
Mhm.
Kwa sababu ukimfananisha atajiona na ataanza kujidharau. Na mtoto akianza kujidharau, siku zinazokuja za mbele ataathirika zaidi katika maisha yake.
Mhm.
Na tena jambo lingine, wazazi, makosa mengine ambayo inafanya self esteem yao inaporudi, inafanya watoto irudi chini, mtoto anakuletea ripoti amepewa kutoka shuleni. Labda ni mama, labda ni baba. Ondoa hizo makaratasi hapa.
Mhm.
Tafuta baba yako umpe, tafuta mama yako umpe. Na kwa sababu wewe ulikosana na mke wako, ulikosana na mume wako, unajaribu kuleta ule mzigo kwa nani? Kwa mtoto.
Mhm.
Self esteem yake inarudi chini.
Mhm. Mhm. Wacha nikuulize tu swali, maanake naona tuna dakika chache zimesalia. Kuna ile hali ya mtoto pengine mzazi ana mazoea ya kumhamisha kutoka shule moja kwenda shule nyingine, hajachukua mwaka mmoja tayari anapelekwa kwingine. Nimeona wengine wana watoto ambao walikuwa wako sawa tu, lakini hayo mazoea unapata mtoto anaanza kurudi chini. Sijui kama pia ina uhusiano na swala hili.
Kuna mahusiano makubwa sana kwa sababu yule mtoto anapojaribu kujikuza katika kitabia, ule uhusiano unakatwa na anaenda kwa watoto wengine wapya. Na hakuna vile watoto katika mashule wanafanana, shule ziko tofauti tofauti.
Mm.
Na kwa hivyo kama mzazi ni vizuri uweze kumsaidia mtoto wako katika hali hiyo ya kumhamishahamisha katika shule, ama uhakikishe ya kwamba ikiwa ni lazima uhame, ni vizuri uwe kwamba umepata mahali mtoto atakaa permanent. Kumbuka bado tunasema namna hii, maisha ya sasa ya mtoto ni maisha yako kama mzazi ya baadaye.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni vizuri sana uweze kumkuza mtoto na umsaidie aweze kukua akiwa na tumaini katika wewe kama mzazi, ili kila jambo utakalokuwa ukilisema katika kumrekebisha makosa yake atakuwa analiamini.
Mhm.
Si kwamba ulimtesa alipokuwa mdogo ama ulimtesa alipokuwa makosa mengine wazazi hufikiri watoto hawaoni. Watoto huona. Watoto huona kila umri. Watoto huona kila umri.
Ni vile wa nyakati zingine wazungumzi.
Hawawezi kuzungumza. Kwa hivyo
Nilipata mtoto mwingine analia kwamba amechokozwa na mwingine, ameambiwa wewe hauna dadi, na kikweli baba na mama walikuwa wametengana. So sijui kama inamwathiri kivipi yule mtoto manake.
Kwanza kabisa mzazi kama mzazi mmekosana nyinyi wenyewe na imebidi mtengane, na mtoto unaona kwamba unaweza kumzungumzia akaelewa. Kwanza watoto wa miaka 2.5, miaka 3 wanaelewa mambo mengi. Ndio wanauliza dadi yako wapi, mami yako wapi, mweleze. Na ikiwa kama kifo ikaingia ndani ikaweza kumchukua mzazi mmoja, mtoto afahamu ya kwamba baba hayuko, ili mtoto aweze kupata nafasi ya, kwa Kiingereza tunasema to grieve enough, kwamba ajue siku zinazokuja zitakuwa na mzazi. Ikiwa utamwachilia, basi wale wa nje watakuwa wanamsaidia kulower self esteem yake, kwa sababu watakuwa wanamwambia wewe una baba, wewe baba yako alikufa, wewe baba yako alifanya hivi. Mueleze aweze kufahamu kwa nini mazingira yaliyopo sasa, kwa nini yapo.
Mhm. Mhm. Usifiche kwamba dadi alienda atarudi, alafu baadaye naona wengi wanashindwa kujieleza.
Usifiche. Alafu tena anakuja kumuona dadi mwingine ambaye si dadi yule anaonanga picha pale.
Mm.
Mueleze akaweza kufahamu baba yako ni huyu, lakini jambo hili lilitokea na tuko na yeye kwa sasa.
Mhm. Mhm. Sasa tumesema mambo mengi, lakini huenda huyu mtazamaji akajiuliza sasa Tushajua haya yote, utatusaidia vipi ili maisha yetu yaweze kuendelea, tuweze kumkuza huyu mtoto kwa njia inayostahili, hiyo msukumo wa kindani, hiyo self esteem tuweze kuikuza. Wewe kama mshauri, ungependa kumshauri huyu mzazi ambaye anatutazama kwa njia gani?
Jambo la kwanza, tenga muda na watoto wako. Jambo la pili, hakikisha ya kwamba unawasikiza kabisa kabisa wanapozungumza pamoja nawe. Jambo la mwisho, self esteem ya mtoto wako imo mikononi mwako, si kwa mwalimu, si kwa kanisa, si kwa mtu yeyote, imo mikononi mwako kama mzazi.
Usije ukapeana majukumu yako ukawapa watu wengine. Wengi wana mazoea hayo kwamba majukumu yao wanawapeana kwingine.
Kwa wazazi, kwa watu wengine, hasa wasichana wa kazi nyumbani.
Haya, nashukuru sana mzee kwa sababu ya muda wako na kwa yale ambayo tumejifunza kwa pamoja siku hii ya leo. Pengine wiki ijayo ungependa tuweze kuzungumzia nini?
Ni vizuri tuweze kuzungumza tabia za wazazi ambazo zinaweza kukuza watoto vizuri ama zinaweza kuvunja watoto. Tabia za wazazi wenyewe.
Kwa hivyo wiki ijayo tunachanganua sana wazazi kwa undani.
Ndio.
Haya, usikose kipindi chetu wiki ijayo, manake tutakuwa tunawaangazia ninyi wazazi. Manake anasema kwamba huenda kuna mambo ambayo tunayatenda sisi kama wazazi ambayo yanawaathiri watoto wetu kwa sehemu kubwa tu. Ni vyema tukiweza kufunzana, tukiweza kurekebishana, ndiposa jamii hii iweze kuwa bora tena zaidi. Kwa leo naomba tuweze kumalizia hapa na usije ukaondoka, maanake sisi tunaamini kwamba kapu letu haliwezi kauka. Bado kuna vipindi vingine vingi ambavyo tumeviandaa ambavyo vitakubariki kwa njia ya kipekee. Kwa sasa, kuwa na wakati mwema, tukutane wiki ijayo.